Hello rafiki, karibu part 1 ama sehemu ya kwanza ya episode moja bora kabisa ambayo haijawahi kutokea. Karibu darasani tunapojifunza, naamini Mungu atazungumza na wewe kwa namna ya tofauti kabisa. Kuwa na mahali pa kunoti ili usipitwe na maarifa haya. Mungu amekubariki. Karibu tujifunze. Amen.
Karibu.
Okay, let us pray. Our Father who art in heaven, we thank you for being so gracious to us. Thank you for the privilege of studying your word you've given us this evening. We invite your Holy Spirit to guide us in this discussion, that you may open to us your word and that we may draw closer to you. In Jesus' name I pray, amen.
Amen. Welcome to our Thursday Bible study session, Systematic Bible Reading and Interpretation. Hivi leo ni ya siku ya ngapi?
Yes, 9.
Ya 9. Tumesogea.
Well, ni lesson 9 lakini ni siku ya 10.
Lesson
Ni lesson number 9, but ni siku ya 10 tumekutana.
siku ya 10, but the lesson number 9 kwenye Introduction to God's Plan for Salvation. Yeah. Karibu sana. Nikaribishe mtu mwenye swali. Hapa tuanze na hilo swali leo. Alafu tuende kuzungumzia vitu kadhaa leo kabla kwenda mbele zaidi.
So, hili ni kama swali la physics ambalo ni kama ambalo unaanza alafu unatengeneza formula alafu unaanza kuli break down tunashuka.
La physics ni sawa. Ni kama sawa, sawa.
So mimi hapa nipofikia kwenye hili kulisolve hili swali ndo nataka nawe pia uendelee hapo.
Sawa. Yes. Sawa.
Ehe.
Sawa.
Hili ni swali
Tunatumia magazi juto.
tuete na four figure. Sasa nani, yeah, oof, what's the word? The week before this one, wewe na Eric mlikuwa nani Eric alikuwa ameuliza swali.
Yeah. Yes.
He asked about, if I got it right, because I was listening to the audio.
Yes. Yes.
He asked kwamba, what do you advise to people that say that I am saved, so then I am able to do whatever I want?
Mm-hmm. Yes. Yes.
Ehe. Kwamba and I won't lose anything kwa sababu salvation mimi niko nayo, it is my birthright, and since like kwa sababu nani Jesus died and rose again,
Mm. Mm. Yes. Yes.
automatically salvation is mine, kwa hiyo I can now proceed to do whatever I want.
Yeah. I can now proceed to do whatever I want.
Alafu to which you responded kwamba
Wow. I wish that that verse is in the Bible.
I know, actually, yeah. So you responded with exactly that, kwamba that's not what the Bible says, right?
Yeah. Uh-huh. Teachers, yes. Yes.
And do you ku sum up what you had said ni kwamba you are saved, but you must continue to walk in Christ, to walk like Christ, and to live a Christ-like life.
Yes. Yes. Yes, yes. Life. Yes.
Ehe.
Mm-hmm.
And then mi nikashuka tena nikasema, but then what if I don't?
Yes.
Like what if I don't continue to live like that?
Yeah.
Will that take away my like if I believe but I continue to live as I wish to live, si ndivyo?
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yes.
Like, oh, I have my salvation, lakini I continue to do whatever I want.
Mm. Yes.
Alafu nikasema kwamba okay, so if I don't, then I lose myself, that I find myself kama drowning in the consequences of sin, kwa sababu sin comes with consequence and it automatically.
Yes. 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 Like if you steal in Kariakoo and you are justified by faith, Mungu hakuhukumu, lakini kiiba Kariakoo, hakika pale Kariakoo utahukumiwa, sio na Mungu.
We
Na ukienda kutembea na mume wa jirani, ni mwanamke sasa, mume asiye wa kwako, ukafumaniwa, yatakupata. Na wewe ni mtoto wa Mungu, yatakupata vizuri sana. Tena yanaweza yakaja na double dose, kwa sababu kuna uliowahubiria wanaweza wakatokea pale wakakukomesha. They come with aibu juu yake.
Kwa automatically ni kwamba naniliu if nani at some point you will just drown in the consequences za hiyo sin, until we mwenyewe utajikuta utasema, okay, now I'm going to go back in line, and by line I mean to continue walking the Christ-like life, kwa sababu that eventually unaona that tends to save you from hiyo sin.
Yeah. Yes, yes. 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 Mm-hmm.
And then ikashuka, and then yeah, you had said kwamba this is what the Bible says, not this is not apostles' doctrine.
Yes. Yeah.
Alafu then
Mm-hmm.
The question ambayo ilikuja from there ni kwamba, so does it mean that if I walk in the Christ-like life, then I am exempted from pain and I'm exempted from the darkness that is in the life, that is in life?
Yes. Yes.
Yani sisemaje kwamba ndio nimesin, but I'm saved. I don't walk the Christ life. I sin, I get the consequences, and then I realize, this sucks. So I go back, I walk the Christ-like life. So does that mean by doing that, then I am now saved from all the bad in the world? So I'll never be sad na nini.
Yeah, I got you.
Aha, okay.
Yeah.
So that is where I stopped.
So now I have my pure focus on pleasing God. Not because I have to, I want to gain salvation. I have it already. I'm pleasing my Father, not because I'm trying to win heaven. I'm a citizen of heaven already. Then you are saying by doing that, that helped me not to continue suffer in this world right now. Is that a question?
That's it.
Wow. That's a nice question. I like your mathematics and physics. Yeah, kwanza ni vizuri kwamba umeflow namna hiyo. Ninaona kabisa uelewa uliojengeka. La changamoto ya hiyo ni kwamba huwezi kuwa treated kwenye dunia hii vizuri kwa sababu wewe ni mtu mzuri. Sawa? Hiyo ni sawa kabisa. Yaani kwa sababu unawatendea watu mema kama Kristo, unamreflect Kristo kwenye mwenendo wake. Maisha ya Kristo yenyewe atakufundisha ya kwamba hakupendwa ijapokuwa alikuwa anapenda kila mtu. Hakutendewa mema ijapokuwa alikuwa ni mwema mpaka waliomtundika. You understand? So that's not the way to be exempted from this. Tuko kwenye world ambayo tayari iko corrupted. Tuna watu ambao they are already living in sin. They will fight you. Na ndo maana even preaching the good message, the gospel, that itself attracts what we call persecution. Kwa it doesn't mean you will be exempted in this world. Mambo yatabadilika tu when the redemption will happen. Wengine wanaita rapture. Naomba tutumie neno redemption of our bodies, where everything is set anew, we'll have a very perfect world. But right now we are living with a corrupt world. Kwa hiyo sio kila mtu mwema ambaye anamuiga Kristo, anaenenda kama Mungu anavyotaka enende, atapata mema yote katika dunia hii. In fact, watu wanaotaka kuishi kwa kumpendeza Mungu, they might even have more consequences. Si ndio? Imagine uko kwenye kazini kwako na unataka ku strictly to obey the Lord. Umeelewa eh? Kwa mabosi watakuwa wanakuchekea. Wakati wanataka kutoa rushwa, wanasema no no, big no, big no. You understand what I mean? So it is not about that. The issue there is not about me, it is pleasing my Father. Satisfaction doesn't come from what is happening to me or what will not happen to me. Satisfaction will come from pleasing your Father. And that satisfies a lot. Ndio maana wengine kama akina Stefano wamefanya nini cha ajabu kumuua Stefano? He was teaching them exactly a good thing, kumwambia kama Mungu akae katika hekalu iliyojengwa katika mikono ya binadamu, in fact Mungu anataka kukaa ndani yako. That's better than being in the temple. Lakini wakamuua. Umeelewa eh? Umeelewa hiyo? In fact, you can be in a relationship where you are such a honorable woman or man. Si ndio eh? You don't cheat, you don't do this, you don't, but can that dictate your partner atafanya nini? Umeelewa eh? I know that can affect, but does not everybody will respond because of what you are doing. Response haiwezi kuwa always positive. Umeona eh? Because it's not about that. Because the issue is, I have my loving Father and I want to please him. So we stay there. Can pleasing God bring consequences? Yes. Can pleasing God bring benefit? Yes. So it's not about benefits or bad things. It's about him and him alone. Ndio maana nasema sivyo mlivyomjifunza Kristo. Kwa the function is I want to learn to walk like Christ. Walking like Christ doesn't guarantee success in every area.
Achana na watu ambao wale prosperity preachers wanaokuambia ukimfanya Mungu mambo mazuri utapata mambo mazuri. Mimi nimeacha kazi kumtumikia Mungu. Wakati sijui kesho natakiwa nifanye nini? Nilipe kodi namna gani? Umeelewa eh? Kwa, okay. Kulikuwa na blue lights na nini, green lights mbele, nasema wow, if you get out of here you're going to be very rich. No, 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 no. Kuna watu wengine wameacha vitu vyao vingi tu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. I remember nisoma John Gilek alitoka America akaacha real estate alikuwa anaisimamia akaenda South Africa kuhubiri. He was so powerfully used by God kiasi kwamba kuna wakati alienda kwa watu ambao wanakufa na haya magonjwa yanaua watu kama inaitwaje hizi kama zile flu ambazo unajua flu zinakulaga watu hizi fasta fasta hivi. Yeye ndiye alikuwa anawasaidia wagonjwa wakati huo wanaoteseka. Ameacha vitu vingi nyumbani kwao. So sometimes even pleasing God will cause sacrifices. Because the issue is that. Na ukweli ni kwamba kama moyo wako umekuwa kwa ajili ya Mungu, hata kama kungekuwa na changamoto, there is such an eternal joy. Na joy ya Mungu, ngoja niseme hiyo kwa sababu unaweza ukafikiri sasa haya mambo mabaya yanawezaje yakaonekana mazuri kwenye maisha yangu? Unajua unaweza kuwa na mambo mazuri lakini you don't have joy. Tofauti ya believer. A believer may be going through hardship but have joy than mtu ambaye anakaa kwenye mazingira ambayo yanaonekana so flashy, so luxurious. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, nafikiri kwenye Mathayo 5 akasema 5 nafikiri 12, anawaambia heri ninyi watakapowashutumu kwa ajili ya jina langu. They may revile you for my name's sake. Anasema wengine wataliona jina lenu kama ovu, yani like mtachafuliwa na nini. Akasema lakini ninyi furahini. That joy haitoi kwenye mazingira. Umetoka kupostiwa, essays zimeandikwa, media zinaku blackmail, zinasema every wrong thing about you, but Jesus say rejoice. That joy must be by the Spirit from within. An unbeliever cannot have a joy which is by the Spirit. Niwape story moja tu. Waraka kwa Wafilipi ambao nimesema ulikuwa unajaribu kutafuta pale. Actually hamna kanisa Wafilipi ipo Macedonia. Si ndio eh? Wafilipi iko wapi? Macedonia, part of Macedonia. Sawa? Sawa. Watu wa Macedonia ndo walikuwa the poorest kwenye hizi hao walioandikiwa nyaraka. Lakini Paulo anasema walikuwa na dhiki, lakini walikuwa na furaha ya ajabu. Mpaka utoaji wao ulikuwa wa ajabu kiasi kwamba they were willing even to give extra. Wale ni watu ambao wanaweza kaenda songesha watoe sadaka. Wafilipi. Sijui umeelewa eh? Wale wanaweza wakaenda kuchukua advance salary to pay, to give offering. Not because of anything, they have the joy from within. Si ndio eh? Mtu wa kawaida hawezi kufanya mpaka awe na furaha ya roho ndani yake. Si ndio? Akasema utajiri wa ukarimu wao. Nafikiri kwenye Wakorinto ngapi kwa kwanza pale? 9 kama sio Wakorinto wa pili 8. Kama sio 16. I don't remember exact which one. Kwa hiyo unaona hawa watu walikuwa na changamoto. In fact, pamoja na Wafilipi, kanisa la Filipi lilikuwa chini ya utawala wa Kirumi, tena koloni. Kwa wengi wao walikuwa ni watumwa. Lakini they had joy. Si ndio eh? Kwa hiyo joy haitokani na mazingira yao. Ngoja nikuchekeshe sasa. Sehemu gani imeandikwa furahini katika Bwana siku zote? Tena anasema furahini. Ni Wafilipi 4. Unajua kwa nini wanaambiwa furahini katika Bwana? Unajua furahini katika Bwana, sio katika mazingira yenu. Si ndio eh? Kwa kuna unusual satisfaction that comes from obeying the Lord after becoming a Christian, a born again. Kwa hiyo it's not always about what is happening positive in the world. No. The joy is living for Christ. Na ndio maana nafikiri huwa nasemaga hivi, mimi nimejifunza kitu kimoja tangu nianze huduma. One of the mistake Christian make is they have the life for themselves and the life for Christ. Umewahi kusikia hivyo? In fact, kuna mtu mmoja niliwahi kumchallenge, alikuwa anasema, unajua namna ya kupanga maisha yako ni hivi. Cha kwanza unamtanguliza Mungu. Yeah. Cha pili familia yako. Cha tatu huduma. Unamtengaje Mungu na huduma? Tunajuaje kwamba unampenda Mungu? Kwenye ufahamu utakuona unavyomtumikia, si ndio? Si ndio? Which is basically Kumtumikia Mungu inaonekana kuanzia unapohudumia familia yako na watu wengine. Hiyo unatengaje? Haitengeki. Kwa one of the thing you have to think, ngoja niseme kama ushauri pia na hapa ambao ni scriptural kabisa. Usiwe na double life. Usiwe na hela kwa ajili yako na ya Mungu. Usiwe na maisha kwa ajili yako na ya Mungu. Do like this. Everything I'm doing is for his glory. If I'm getting married, it's for God's glory. If I'm getting a job, for God's glory. Kama nikiongeza mshahara, for God's glory. Unajua, kwa sababu watu wengine, nimeona watu wengine kabisa, kwa mfano namjua mtu ambaye ilibidi atafute kazi ya chini ambao mshahara wake ulikuwa ni chini, kwa sababu alipokuwa kwenye kazi ya juu alikuwa hawezi kufanya huduma. Alikuwa na madarasa kama haya, lakini hawezi tena kuyahudumia. So he just said, natafuta nafasi ya chini pale kazini ambayo wanatoka mapema ili niende kufundisha. This is my job, is for God's glory. Umeelewa maana yake? Kwa hiyo tayari everything is for him. Ndio maana mitume walivyopigwa, they did not cry. Walisemaje? Waliona ya kwamba wamestahili kudharauliwa kwa ajili ya jina hilo. Kwa mpaka wanaona nimepigwa kwa ajili ya jina la Yesu. Yo! Yeah! Sasa wamevuta bangi. Yeah, hiyo bangi ni nzuri. Kufurahi kwa sababu ya mambo ambayo Mungu amefanya katika Kristo. So it goes down to that. So it is not always positive. Umeelewa sasa? Eh? Yeah. So I always tell Christians, not every blessing of God is positive. Nisemaje?
Not a blessing from God is positive.
Not everything called God's blessing is positive. Umedanganywa kama uliambiwa hivyo. Kwa ukinunua gari positive. Ukienda kuhubiri injili likabondwa negative.
Mfano kidogo. Mimi nataka utoe mfano wa negative nanilio. Like
Nimekupa ile mitume walipo okay, naomba nisome mistari.
sawa.
Kwenye Agano Jipya sehemu yote anasema blessed. Alafu tuangalie kama ilikuwa ni positive. Si ndio eh? Sasa huyu anatoa kwenye mistari yake kichwani. Let me search the word blessed. Sababu searching will not. Naomba nisome kwanza mistari kwenye blessed. Ya kwanza ni Matthew 3:5-3. Inasemaje? Blessed are the poor in the spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Hiyo poor in the spirit, umeona poor eh? Poor eh? In the spirit. Kwa hiyo sio material eh? Sawa eh? Tuachane na hiyo. Okay. Angalia 5:4 inasemaje? Matthew 5:4. Mathayo 5:4. Blessed are they that mourn. Ni positive. Heri wenye huzuni. Ila amesemaje? Heri walio maskini wa roho. Ni positive. Nazungumza kwenye mtazamo wa natural man. Ni positive. Heri wenye huzuni. Ni chanya hiyo jamani? Eh? Rose, ni chanya? Au amini? Chana kwenye Biblia yako kama hutaki. Nikupe wembe. Angalia 6 anasemaje? 5:6 anasemaje? Blessed are they which do hunger and thirst after righteousness. Angalia, heri wenye kiu. Kiu ni positive. Kiu ni positive. Okay.
Lakini sawa apostle.
Sijamaliza.
Nisamee mimi, nisamee.
Sijamaliza. Ehe. Heri wenye moyo safi. Kidogo unaweza kaona hiyo moyo safi. Okay. Heri wapatanishi. Blessed are the peacemakers. Hiyo sio profit, lakini kind of you are doing for other people. Kwani merciful for other, peace for other people. Si ndio eh? Si ndio? Naomba nisome 11. Ngoja 10 anasemaje? Blessed are they which are persecuted. Umeona persecuted? For righteousness sake, for there is the kingdom of heaven. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Umeona kuudhiwa? Persecution eh? Sawa. 11 anasemaje? Blessed are ye when men shall revile you and persecute you, and they shall say all manner of evil against you falsely for my sake. Is that for Christ's sake?
Naomba nisome vizuri Kiswahili, maana Kiingereza kimewachanganya. Kiswahili kinasemaje? Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya, sio la kweli, kwa uongo. Maana yake mambo ya kusingiziwa, lakini ni kwa ajili yake. That's very important, kwa ajili yake, kwa sababu unaweza ukateswa kwa sababu mbaya, umeiba, umenini, sawa eh? Sawa eh? Sawa. So angalia sehemu nyingine ya blessing imetumika ni kwenye kulisikia neno la Mungu. Angalia kwenye 13, tumesema 16 ngapi? Tumeisha ngapi?
Tumeishia 10.
5:11. Hebu soma 5:12. Response ya persecution. Unajua ku revile. Nani amewekwa reviled? Nani amewekwa persecuted? Nani amewahi kuambiwa uongo, kusingiziwa uongo? Umeelewa maana yake? Haya mambo hakuna hata inayovutia hapa. Lakini God is saying blessed. It is if it is for Christ. Tena Petro anasemaje? Heri ninyi watakavyowatesa kwa ajili ya jina lake. Anasema kwa sababu Roho wa utukufu anakaa juu yenu. This is not a motivational preaching, but it starts with the word blessing. Mtu mmoja aliyewahi kuandika, ni mara gani, ni mara ngapi mchungaji wako amefika kanisani akakwambia heri ninyi mtakapoteswa kwa ajili ya jina lake? Sema amekuja kutulaani leo. Sababu hakuna watu ambao wako tayari kuteswa kwa ajili ya jina lake. Ni baraka, furahini, enjoy that. Shida ni kwamba tumefundishwa sana kwamba positive mental attitude ni Christianity. Yes, if only you are expecting for positive things to happen, don't preach the gospel. Nisemaje? Kama wataka mambo mema tu ya kupate, usikasirikiwe, usichukiwe. Na kuambia kuhubiri injili huwezi kuchagua. Yesu alisema kama walivyonikataa mimi watawakataa ninyi, kama walivyonikubali mimi watawakubali ninyi. Maana yake there are both. People reject the gospel, others fanya nini? Will accept it. Kwa vyote vipo kwenye preaching the gospel. I know by experience. When I started to preach like focus on Christ, like watu wakaanza kunimind. Nilikuwa namwambia mke wangu, naomba ukasikize audio kama nilitukana leo. Emphasis yako ni Kristo. Kila saa Kristo, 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 Kristo. Sasa kinakuhusu nini nikihubiri Kristo kila saa? Basi nitakuhubiri wewe. Like why do people, kwani watu wanakasirika? Mmoja aliandika, niliokota na notebook moja, mtu anakuja kanisani kaandika nyuma, nafikiri alikuwa wanabishana na mwenzake, wanaonyeshana, akaandika yani kila hapo ukija kanisani tu haki kwa imani, haki kwa imani katika Kristo. Mtu kaandika kabisa like ana mind, alafu akaacha notebook, nikaiokota nikasoma. Anakuja kanisani lakini anachukia kweli. Topic anayotaka ni namna ya kumuona mchumba anayekufaa, urafiki, uchumba hadi ndoa, namna ya kutoka kiuchumi kibiblia, namna ya kukamata anga la kiuchumi, namna ya kutawala na kumiliki. Sasa ya lakini eti nini? Eti nini tena? Somo gani? Kristo alikufa na kufufuka. Sema ndo nini hiyo? Jonas, okay. Ndo nini hiyo? Umeelewa eh? Umeelewa eh? Like why is mimi nimegundua Wakristo wengi hawampendi Kristo, wanajipenda wenyewe. Ndio maana ukihubiri vitu vinavyotick kwenye their mind, watakupigia makofi sana. Watajaa, watakuja mpaka wasiona kucha. Immediately. Like hebu sasa focus, wakifika tu Yesu alifanya nini? Hey, na sisi tunataka tutoke, tuambie tutatokaje? Naambia hamtoki, kaeni hapo hapo. You see? That's like ngoja nimalizie. Kwani huwezi kusubiri? Uvumilivu ni tunda la Roho. Nakusamehe kila siku. Hata kesho nitakusamehe kama Mungu anavyokusamehe. Umeona eh? Anasema bless, some 5:12 kabla hujaja hapo. Hujauliza swali lako. Wewe unisomee 5:12.
5:12.
Yes, Matthew. Umeona hilo swali lako na nusu saa inakatika eh?
Ili turudi kwenye darasa.
Haya. Rejoice and be glad, because great is your reward in heaven. For in the same way they persecuted the prophets who were before you.
Yes. So even the Old Testament, that was a practice. Walikuwa wateswa kina Isaya, kuna Yeremia because they were bad people. So people can actually suffer because they are good. Umeelewa eh? They can get persecuted even when you are going to save them. Yaani wewe unaenda kuwaepusha na moto wa milele, unaenda kuwahakikishia nafasi ya usalama katika wokovu, na wanakupokea kwa mateso. And you purely love them. Umeelewa sasa eh? So it's not always a positive response. Just because you are doing a good thing does not mean you always have a positive effect. Ina make sense? Kwa hiyo ndo maana akasema furahini. The response is be joyful. That joy will be not because ndo maana Mkristo anaweza kumudu kuwa moodless kama asipoangalia circumstances, akaangalia alichokifanya Mungu katika ndani yake katika Kristo. Kwa sababu by preaching the gospel, na kuambia miaka miwili ya mwanzo wakati nahubiri Injili kwa msisitizo wa kazi kamilifu ya Yesu Kristo, itosha mimi nikonde sana. Lakini nilijifunza mapema ya kwamba hiki kitu kinaweza kikaniletea mateso. So I learned the biggest part of my prayer was not speaking word, it was rejoicing. Unajua rejoicing? I dance. Oh. Nimetoka kutukana sasa, thank you Jesus, hallelujah. Yeah. Unasikia? Na uko peke yako. That can only be a response ambayo isingeniletea depression. Because I lost many close friends. Close friends. By sijatukana nao. Nimeacha tu kumsisitiza kwamba you can have a vision, you can be a great man. Nikaanza tu kufundisha the greatness of my Lord, how he died, how he rose from the dead for my justification, for forgiveness of sin. Akaniambia unahubiri injili nyepesi. Nikamwambia nenda kahubiri kanisani kwenu kama ni nyepesi. Naomba nikwambie hivi, the reason watumishi wengi leo hawapati persecution ni kwa sababu hawahubiri mambo waliohubiriwa kwenye Matendo ya Mitume. Nani atakupiga mawe kwa kuja na somo linaloitwa namna ya kufanikiwa kiuchumi kibiblia? Hata wewe huwezi kumpiga mawe. Utampigaje mawe mtu aina hiyo? Urafiki, uchumba hadi ndoa, nani atakupiga hapo? Jiwe la kazi gani? Eh? Namna ya kujikomboa kwenye laana za ukoo, nani atakupiga hapo? Lakini ngoja niulize, hizo title umewahi kusikia Paulo akihubiri? Petro, Yohana, si tumetoa wapi? Tumeiga tu somewhere, tukaja tuka back it with scripture. Nenda kaangalia kilichofanya wapigwe. Alikufa, akafufuka, sisi mashahidi wake. Alikufa, tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, ili mpate kuhesabiwa haki. Zina nini nani? Hayo maneno usifikiri ni mepesi. That's where you trigger the devil. Una watu mtu anasema mimi haya mambo kwa sitaki kusikia kabisa, sitaki kusikia sikia haya mambo. Wanataka kusikia nini? Unajua maisha yana mambo mengi sana. Maisha yana mambo mengi sana. Na watu wengi wanafikiri they will grow kwa kuwaambia shida zao na mambo yanayowazunguka. I'm telling you, even today, hata kama watu waelewi, the medicine they need for life is Christ. Bila kujali race yako, culture yako, age yako, it's the same medicine. Mungu anajua hiyo inaweza ika cross boundaries, ika cross status, ika cross colors, whatever. Sawa? But that's the only gospel the devil is war at. Why are you talking about Christ? Ndio maana hata wanamuziki siku hizi wanapata shida. Wanaambiwa kabisa, hey, unajua bwana, sema hata Mungu, lakini kujaza Yesu Yesu kwenye nyimbo. Unaelewa eh? Wanafikiri watu wanasainishwa mikataba, wanahakikisha ondoa neno Yesu ndani. Ondoa. Sio tu Yesu, Yesu Kristo. Linakwaza. Kwa mtu bora apige inspiration. Unaweza ukatoka, unaweza ukakua, unaweza ukaongezeka, unaweza ukafika mbali. Mungu atakusaidia, Mungu atakusaidia. Even the devil will be clapping at that song. Shika sana, shika sana ulicho nacho. Shika. Yeah.
Inspiration. Ulikuwa hapa, umefika hapa, utafika juu. Ulikuwa hapa, umefika hapa, utafika juu sana. Ngoja nikwambie how to disturb the devil. Yesu alikufa, akafufuka, mimi niwe huru. That. Hey. That. Hiyo inatetemesha ngome za adui. Umesikia maneno matatu tu? Yesu alikufa moja, akafufuka mbili, ili niwe huru. Kwa kufa na kufufuka kwake nimepokea msamaha wa dhambi, nimetakaswa, nimeoshwa, mimi ni mwana wa Mungu. Unasikia maneno? They are not popular among many of our preachings, but those words has eternal impact. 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 Ndio maana watumishi wengi wameamua kubaki nini? Inspirational preachers.